Kwa hiyo unapokuwa mvivu kwenye upande wa kufanya maamuzi, hauna maamuzi. Yaani maana unashindwa hata kufanya jambo lolote. Unashindwa kulitambua upo ndani ya Yesu umeokoka, unashindwa kutambua wapi ni sahihi. Unashindwa kutambua kama unatakiwa ufanye nini, kwamba asubuhi ufanye nini, mchana ufanye nini, jioni mpaka uelekezwe. Mpendwa, umefungwa. Hiyo ni hatari inayowakumba vijana wengi, hawana maamuzi. Nashangaa mtu analala asubuhi mpaka jioni, anasubiri afanyiwe maamuzi kwamba jamani, kuna kitu cha kufanya hapo. Haelewi. Yaani maana yake level yake ameshanyang'anywa nafasi ya msingi. Nashangaa mtu anafika kesho haelewi, hana lolote, kwa sababu tayari nafasi ya maamuzi, nafasi ya ujana, nafasi ya msingi ilishatekwa na adui, ilishaibiwa na adui. Namba 3, kunyang'anywa umiliki wa nafasi zao na adui kwa kushusha miaka. Kunyang'anywa umiliki, hatari hiyo inayokumba vijana wengi sana. Kunyang'anywa umiliki wa nafasi zao na adui kwa kushusha miaka. Hiyo ni hatari inayowakumba. Hizi ni siri mpendwa. Roho Mtakatifu awe mwalimu. Roho Mtakatifu akuongoze na kuongea kwa jina la Yesu Kristo. Unapoenda kuzungumza direct, unaenda kuelewa moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kunyang'anywa umiliki wa nafasi zao na adui kushusha miaka ya vijana. Unashangaa vijana anakataa, unashangaa mtu anaogopa kuwa na miaka 20. Hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari mpendwa. Wewe umewahi kumwona mtu hajawahi kuvuka miaka 20? Anang'ang'ania miaka 18. Mtu ana miaka 30 lakini anang'ang'ania miaka 25. Wewe ushawahi kuona? Kwa nini? Kwa sababu angalia mpendwa, maanake ile ni roho ya kukuzubaisha kuwa endelea kuwa chini, endelea kuwa chini. Na kumbuka ya kwamba unavyoshusha ile miaka, umeshusha miaka sawa, lakini haujapungua. Lakini umepungua tu kwenye nafasi. Nafasi ni kwamba umekataa nafasi ambayo ni sahihi. Yaani ile nafasi na unaona aibu kuitwa kijana, unaona aibu kuitwa miaka 20 kwa sababu ndio msingi na ndio wakati wa kujenga. Sasa ile uvivu inakulazimisha direct kuto kutambua, kuto kukubali ile nafasi ya maamuzi, kuto kukubali ile nafasi ya kuamua kufanya mambo makuu. Unashangaa kijana anakataa, anapunguza miaka, adui anamshusha miaka. Mtu anashindwa kuvuka miaka 20. Miaka inaenda, unaona mtu ameshazeeka na mvi, lakini anakuambia na miaka 30. Kwa nini? Hataki kupanda, hataki kupanda. Shetani ameshamnyang'anya miaka, maana amemnyang'anya nafasi. Hiyo ni siri, usione ni jambo la kawaida mtu kukataa nafasi alionayo. Ni adui, ni mashambulizi, sababu ndio wakati wa msingi. Sasa mtu hataki kujenga msingi. Amen. Namba point nyingine, kuwekewa mipaka katika ulimwengu wa roho na kuwekewa mipaka katika ulimwengu wa roho. Kuwekewa mipaka katika ulimwengu wa roho kwa kufanya maamuzi na kushushwa miaka na kushushwa nafasi zao. Hiyo ni mipaka ndugu. Unavyoambiwa kwamba usivuke miaka 20 ni mipaka. Mipaka, adui amesha kuwekea mipaka kwamba ukisema na miaka 20 utaambiwa uoe, na anakuambia kwamba hataki uoe. Kwa hiyo jambo la kufanya ng'ang'ania 18, na si kwamba hauna 10 na hauna 20 na una zaidi ya 20, lakini ni yaani maana yake direct amekuwekea mipaka tu ya kwamba ni sahihi kwa nafasi yako ungetakiwa uwe na nini, lakini ngoja mimi nikuzuie katika jina la Yesu Kristo. Hizo nira leo zinaenda kuangushwa in Jesus mighty name.
Nyingine, shetani kuwekeza nguvu ndani yao. My Lord, shetani kuwekeza nguvu ndani yao. Hatari inayowakumba vijana wengi, shetani kuwekeza nguvu ndani yao. Unashangaa shetani anakujaza nguvu, kakuvaa moja kwa moja. Shangaa kijana ukihusisha kwenye masuala ya wokovu, masuala ya Mungu, kuna nguvu zinapingana. Kumbe shetani ameshaweka ndani, ameshakaa ndani siku nyingi. Ushakuwa hazina ya adui, ushakuwa benki, ushakuwa benki ya kubeba, benki ya kubeba, benki ya kubeba hazina za adui, nguvu za adui. Nashangaa kijana ndo mpinzani wa wokovu. Shangaa kijana ndo mpinzani wa maombi. Shangaa kijana ndo mpinzani wa swala kabisa la maisha. Mtu anabishana kabisa. Ukimhusisha mtu kwenye swala la maisha, anaona kama unamtukana. Ukimwambia mtu kuna hii njia sahihi, anaona kabisa ya kwamba wewe haufai. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye. Kuna nguvu ilishawekezwa na adui tangia alivyokuwa anaanza hiyo level ya ujana. Kuna nguvu ilishawekezwa. Adui alishawekeza, anadai kabisa kwamba hicho ni wa kwake. Ile nguvu za adui zinapingana ya kwamba nini? Mwambia mtu kwenye miaka hii ungepaswa kuwa na hii. Sio hata umemwambia lazima uwe, ungepaswa. Lakini mtu anakurukia na tayari unaona kijana na kama yani ndio umeachana, ndio anakukasirikia kabisa, ndio anachukia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari adui ameshawekeza nguvu ndani ya vijana. Hiyo ni hatari sana inayowakumba watu wengi na vijana wengi. Na ukishaona mpendo ya kwamba ujana umeshambuliwa, ni msingi umeshambuliwa. Kijana, ujana ukiwa umeshambuliwa, maana ni maisha yako yameshambuliwa. Nyingine, kuanza kuona sio sahihi. Kuanza kuona sio sahihi. Timotheo wa pili, Timotheo pili sura ya pili mstari wa 22. Timotheo wa pili sura ya pili ule mstari wa 22. Kijana kuanza kuona ya kwamba sio sahihi. Nyingine, kuanza kuwa ni mtu wa kupenda kutegemea pembezoni. Kuanza kuona, kuanza kuwa ni mtu wa kupenda kutegemea pembezoni. Kumbuka level, tulisema maana level ya ujana. Level ya ujana, ujana maana yake ni level ambayo unaweza unatengeneza msingi wa kujitegemea. Tengeneza msingi wa kujitegemea. Na ndio maana kila unachoamua mwenye mtu anayeamua kwamba napaswa asubuhi kufanya nini na mchana kufanya nini na jioni kufanya nini, huyo mtu anajitegemea. Maana yake ni mawazo tegemezi, ni maamuzi tegemezi. Kwa hiyo nashangaa kijana anaweza kuwa ni mtu wa kutegemea kwa kila kitu. Kutegemea kuamshwa, kutegemea kuambiwa unafanyaje, kutegemea kuambiwa leo asubuhi ufanye nini, kutegemea kuambiwa leo mchana ufanye nini. Hiyo maana yake ni hatari sana inayokumba vijana wengi, kwa sababu ile ndo wakati wa kujitegemea na kuamua mambo mazuri na kutafuta njia sahihi ili uweze kuweka msingi wako vizuri na imara ili kesho uvune. Nyingine ni mtu mwenye kupenda ushauri lakini yote hayafanyiwi kazi. Hayafanyiwi kazi. Ni mtu mwenye kupenda ushauri lakini yote hayafanyiwi kazi. Hatari inayowakumba vijana wengi, utakuta vijana wanapenda ushauri lakini katika ile ushauri haimsaidii. Utakuta vijana wengine wengi wameokoka lakini wokovu haiwasaidii kwa sababu wako nje, wameelewa ni nini maana yake, lakini hawajaingia ndani zaidi. Adui amewanyima nafasi ya kuingia na kuifanyia kazi ushauri.
Anaanza kuwa adui na mambo yanayojenga. Hatari inayowakumba vijana au yanaweza akawa ni dalili ya vijana walioshambuliwa. Ni mtu mwenye kupenda ushauri lakini yote hayafanyiwi kazi, anaanza kuwa adui na mambo yanayojenga. Unashangaa mtu direct ni adui na mambo yanayojenga. Mambo yanayojenga kwako yanakuwa ni adui. Ukiambiwa swala la kuoa unakuwa adui. Ukiambiwa wokovu unakuwa adui. Ukiambiwa kuna vitu vya kufanya ili uende mbele au ni jinsi gani unaweza kufanikiwa, unakuwa adui na haya mambo. Unaanza kuwa kama mambo ya hasara. Adui amewekeza nguvu. Adui amewekeza nguvu ndani ya ujana. Unashangaa kijana anaanza ni mtu ambaye utashangaa mpendwa, anatetea mambo ya ajabu, anatetea mauti badala ya uzima, anaanza kuyapinga mambo yenye nguvu, mambo ya thamani ya Mungu. Na kumbuka kijana ndio taifa la kesho, kumbuka ndio familia ya kesho, kumbuka ndio chanzo cha maisha ya kesho. Lakini direct mtu anaanza kupinga, anaanza kuwa adui na hayo. Tafsiri yake maana yake kesho itakuwa ni mbovu. Hiyo ndio tafsiri. Kesho itakuwa ni bovu sana. Kesho itakuwa ni bovu. Basi tuingie katika pointi nyingine inaitwa kijana anachopaswa kufanya au kuwa kuhusiana na swala la ndoa. Kijana anachopaswa kufanya kwenye swala la mahusiano direct, ambao ndio ilikuwa kiini cha somo letu. Tulipokupitisha ni pale ambapo kwanza tuelewe nini maana ya ujana haswa na ni namna gani adui anavyowashambulia vijana wengi leo. Lakini sasa cha kwanza kabisa, elewa kwamba mwanamke au mwanaume hajengwi. Elewa kwamba mwanamke au mwanaume hajengwi. Elewa mpendwa. Elewa kwamba mke au mme hajengwi wala hatengenezwi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Elewa ya kwamba mwanamke au mwanaume hajengwi. Yupo tu, hivyo ni swala la kumtafuta yule sahihi. Yaani wewe kuzaliwa kwako, kuja kwako duniani tayari una mke wako. Sio kwamba yeyote unaweza kumfanya mke. Utashangaa kuna vijana wanaweza kupinga hili. Kusema kwamba ni jinsi unaweza kuyapinga mambo ya kujenga, mambo yanayoonyesha ufalme wa Mungu direct, unaweza kuyapinga. Utashangaa kuna mtu anaanza kupinga direct hili. Uongo. Nakwambia ukweli, mwanamke hajengwi wala mwanaume hajengwi. Nachomaanisha kujenga, maana yake kuna mtu anafikiri ni mtu yeyote aliyezidi miaka 18 au ni yule yeyote ambaye tayari ni mwanamke anaweza akamfanya mke, au mwingine atakwambia nitamfundisha na kumshauri jinsi ambavyo anataka lifestyle yake yaweje ya mwanamke wake. Lakini ngoja nikwambie sasa kwamba hajengwi, wala mwanamume huwezi kumjenga, wala mwanamke huwezi kumjenga. Na hilo ndio linalowasumbua watu wengi dunia nzima leo. Hawaelewi ni namna gani unaweza ukawa na ni namna gani, na ndio maana ndoa za wengi sana zinasumbuka. Zinasumbuka kwa sababu gani? Zinasumbuka kwa sababu wao wanataka kujenga, wapo katika kujenga ndoa, wapo katika kujenga mwanamke, wapo katika kujenga mwanaume, na hilo ni swala direct ambalo ni la kinyume kabisa. Habari mpendwa, wewe nikwambie siri ajabu sana. Mwanaume au mwanamke huwezi ukamjenga kwamba ukamfanya yeyote yule anayekuja akakwambia bana, mimi nataka kuolewa, wewe unataka kuoa, unamuoa, mnaoana. Hana, hajengwi. Hajengwi. Watu wengi hufikiri kwamba wenzio hujengwa, kwamba unaweza ukamjenga mtu yoyote na kumfanya kama ni mme au mke. Yupo, ni jambo tu la kumtafuta kwa tochi, jambo la kumtafuta kwa mwanga ili uweze kumpata. Yaani mpendwa, mke wako, mme wako tayari yupo mahali. Ni swala tu la wewe kumtafuta. Ni swala tu kwamba ni ngoja nimtafute. Vijana wengi watapinga hili sana, lakini naomba Roho Mtakatifu akufungue akili katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na uweze kuelewa mke au mume hajengwi. Huwezi kumjenga ukamfanya yeyote, lakini unapozaliwa direct, Mungu amekusudia kuna mke wa kwako, Mungu amekusudia kuna mume wako. Na ndio maana wengi wamepotea kwa sababu wao wanawajenga wengi. Ulivyomjenga yule ukamchukua, kuna uliomkosesha kwenye nafasi yake. Umeelewa mpendwa? Angalia si ajabu sana. Kwa watu wengi hawaelewi. Ndio maana watu wengi wamepotea kwa sababu wengi wanatafuta kujenga. Wengi wanatafuta kujenga na kuwapoteza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Yesu asifiwe sana mpendwa. Yesu asifiwe sana mpendwa. Hakuna mahusiano yanayoitwa ya mwaka au mwezi. Mungu akitaka uwewe ni jambo la muda mpendwa. Ni wakati tu ya kwamba ni wakati gani unapaswa kuoa. Mwanamke au mwanamume uweze kumtengeneza, uweze kumleta yoyote tu kasema ngoja nimfanye huyu. Huyu akikataa asipokaa vizuri unamtafuta mwingine. Ukiona unaruka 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 unaruka, ujue ulishapotea njia. Anza mwanzo kabisa. Tafute Mungu hapo. Hiyo ni sehemu ya kumtafuta Mungu kwa sababu umeshapotea. Ukiona unampokea huyu unaruka, unamtafuta huyu unamruka, unamtafuta huyu unamruka, unamtafuta tena huyu unamruka, huyu tena unamruka, direct ulishapotea njia siku nyingi sana. Ulishapotea njia siku nyingi. Kwanza mahusiano, swala la mahusiano halihitaji swala la mwaka. Kama basi mwanamke hajengwi, kama mwanamke hajengwi wala mwanaume hajengwi, tumesema mwanaume huwezi kumjenga wala mwanamke huwezi kumjenga wa ndoa, yupo tu. Ni swala tu la kutokukosea, ni swala la kuhitaji nuru, mwanga ili uweze kumpata. Kwa tafsiri yake kiujumla, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hana Mungu aweze akawa na ndoa sahihi. Serious, aweze akawa na ndoa. Labda itokee amempata kibahati bahati, yani ile kwenda gizani, kwenda kipofu, ukakutana na kipofu mwenzako mkapatana, alafu baadaye ukaja kuokoka mkafungua macho, kumbe mlikuwa sahihi. Labda hiyo ni neema ya Mungu, lakini pia sio rahisi sana. Lakini mwenye tochi na mwenye mwanga anatembea tu, uweze ukapata kitu kizuri kwenye ukachagua kitu kizuri kwenye giza, huwezi. Labda ukutane tu ile kibahati bahati. Lakini kusema utakipata kitu kizuri gizani, ni kwenye mwanga pekee ndipo unaweza kupata kitu unachokitaka. Ni kwenye mwanga pekee. Na mwanga ndio wokovu, mwanga ndio kijana kuokoka, mwanga ndio msingi wa kijana, ndio unaokusaidia katika mahusiano. Basi kama kijana au mwanamke hajengwi wa ndoa, basi haina maana ya mahusiano ya mwaka au mwezi, haina maana. Wengi wana mahusiano ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miezi 7, miezi mitatu, kwa sababu wanajengana. Wanajengana. Na nimeshasema kwamba hajengwi. Kuanzia leo ujue kabisa ya kwamba kama unataka kumjenga mtu unakosea.
Hajengwi, yupo, ni kumtafuta tu. Na uwezo ukampata sahihi ukamjenga, uwezo ukamjenga kwa sababu tayari ni sahihi. Lakini ni kuongozana ndo katika njia za Bwana, lakini uwezo ukamjenga, unamjenga nini sasa? Kama ni wako ni sahihi, unamjenga nini? Hakuna namna ya kusema unamjenga, ni kuendelea na safari. Kama sio kumjenga, ina maana kama ni Mungu amekuongoza leo ukapita njia ukamwambia Mungu anakuambia kesho uoe, maana unaamka tu direct, kesho oa, kesho. Leo tarehe 17, kesho Ijumaa ijayo tarehe 22 oa. Kama ni Mungu anakuambia hivyo, Jumaa ijayo tarehe 22 mwezi wa 9 ni tarehe yako ya kuoa. Roho Mtakatifu atakuongoza, malaika atakuongoza, yeye atakwambia upite wapi, ukutane na mwanamke aliyekuandalia ambaye hajamjenga bali alikuwa ni wa kwako, lakini anakuelekeza sasa direct ili mpatane. Mtu ambaye hana nuru atakutana naye alafu ataanza kutaka kumjenga mwaka. Unapoteza miaka ndugu. Unapoteza miaka kumtumikia Mungu. Unapoteza miaka ya kufanya maisha yako yawe mazuri badala ya kujenga msingi. Wewe unahangaika kujenga misingi ambayo si sahihi. Maanake kama hajengwi, hakuna namna ya kusema kwamba kuna mahusiano, sijui kuna mchumba wa mwaka, sijui kuna mchumba wa kufanyaje, chumba nini, chumba cha. Kwa hiyo siri mpendwa, tuelewe kabisa kwenye swala, tujenge msingi wetu imara sana, tumkaribie Mungu. Njia sahihi ya kumpata mke aliye sahihi ni kuwa ndani ya Mungu au mume sahihi ni kuwa ndani ya Yesu, kwa sababu mwanamke hajengwi, lakini yupo, ni kumtafuta tu na kumfuata na kumchukua na kuona kesho yake, kwa kuwa ametoka mikononi mwa Mungu, ametoka mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna mahusiano yanayoitwa ya mwaka, ya mwezi. Mungu akitaka uwewe akakuonesha mke direct, hakuna cha kusema namchunguza kwa muda. Ukiona mahusiano ya kuchunguza, ukiona mahusiano ya kuchunguza ujue ni ya gizani kabisa. Maana yake kila mahusiano yaliyo nje na Mungu kuonesha ni ya kupotea kabisa, ni wizi. Ukiona mchumba wa kumjenga kwamba unamchunguza, ndugu, upo gizani. Kwani jinsi gani tunaweza tukatimiza mapenzi ya Mungu na kuelewa ya kwamba ni jinsi gani ndoa zilizo imara, tuelewa ya kwamba hayajengwi, yapo tu, ni jinsi gani tu kukutana na yule sahihi, lakini sio kumchunguza wala kumjenga. Acha kupoteza muda kwenye mahusiano. Acha sijui kutembea na watu 50 wasema ni mchumba wa kwanza, mchumba wa pili, mchumba wa tatu hadi 10, 20, 30. Na unaona mtu anaweza kuwa na wachumba 50. Wa 60 ndio anaenda kutiki. Shangaa na wa 60 wameingia kwenye ndoa akavurugana, kwa sababu kumbe tayari yule mtu alikuwa anatafuta kujenga, maana yake alipotea njia tayari. Tunahitaji wokovu. Ni pekee ukiwa ndani ya wokovu, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya nuru, ndio unaweza ukatembea hata ukamfichua mwanamke ambaye yupo gizani, hata ukamfichua mwanaume ambaye yupo gizani. Ni kupitia tu nuru ya msalaba, na hakuna haja ya kumchunguza. Kama ni kipindi cha kuoa kufika, oa, kwa sababu ametoka mikononi mwa Mungu. Kwa sababu unamchunguza ya nini sasa? Ni mwizi? Mungu akakupatia mwizi, unataka kumchunguza atakuibia nini? Hapana, ni wa kwako. Lakini elewa yule ambaye unajenga naye, mara mnaachana unampata mwingine, hiyo sio mahusiano. Na ndio maana eti anatafuta anachochunguza mtu eti atanipenda, atanipenda, anapima mtu kwa upendo. Wakati tumeambiwa kwamba tunatakiwa umpende kila mtu. Mapenzi ni kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye alianza kutupenda, akatuambia yeye ni upendo. Kwa hiyo tuzidi kupenda, yani maana yake tuwapende wengine kama nafsi zetu. Yaani kama unavyojipenda wewe, hutaki kuumia, hutaki kuteseka, hutaki kufa, mpende na mwingine hivyo hivyo. Tafsiri yake nini? Maana yake upendo ni kwa kila mtu. Sasa ukimkuta kijana ambaye msingi wake mbovu ushaharibika tayari, ambaye tayari hayupo ndani ya Kristo au yupo ndani ya Kristo lakini hamtumii Kristo. Unajua kuna tofauti, kuna vitu viwili. Unaweza ukawa ndani ya wokovu lakini hautumii mwanga wa wokovu, na unaweza ukawa haupo ndani ya wokovu. Ni bora yule ambaye hayupo ndani ya wokovu kuliko aliye ndani ya wokovu lakini hana mwanga ya wokovu, hana nguvu ya wokovu. It is very dangerous. Bora yule ambaye hajaokoka bado. Maana mnafanana tu lakini wewe unasema mpendwa. Angalia siri ya ajabu sana. Kwa upendo, mapenzi ni kwa kila mtu. Sasa ukimkuta kijana anatembea, anatafuta vipimo, ipo na mizani ya kupima upendo, utakutana na mtu ambaye shetani ndio ipo ndani yake, lakini ndio mke wako kweli, lakini shetani ndio ipo ndani yake. Upendo utaanzia wapi? Na upendo pekee kutoka kwa Mungu. Aliye na Mungu ndio anaweza akawa na upendo. Na upendo ni kwa kila mtu. Sasa ukiwakuta walio ndani ya Mungu ambao sio wake sahihi, ambao wako 200, watakupenda, watakufuta viatu, watafanyaje? Labda unatembea ili ujue ni mzuri. Sasa sijajua mzuri umemtarget kwenye lipi, lakini aliye ndani ya Mungu lazima kufanyia upendo, mapenzi ya Mungu yaliyoamriwa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kitu kinachoitwa ndoa, mahusiano, ndoa ni jambo ambalo ni la zaidi ya upendo. Maanake ipo ndani ya upendo, lakini ni zaidi, ni kilichoumbwa kingine tofauti na upendo. Unaweza kumkuta mke wako sahihi, hana upendo, hakupendi, lakini na ndiye sahihi. Unaweza kukutana na mtu hakupendi, lakini ndiyo mke sahihi. Mungu anakuambia ndoo huyu muoe kesho, na hakupendi. Kwa nini? Kwa sababu hajaokoka. Hajaokoka, ameokoka lakini hana upendo ndani. Maana Mungu haipo direct ndani yake. Lakini amesema tu ameokoka, hana upendo, lakini ndoo mke wako. Na ni kumuombea sasa neema ya Mungu ajitambue. Maana upendo, hana upendo kwa sababu chuki ndio ipo ndani yake, lakini ndio mke wako. Mke is something more than love. Marriage is something which is behind love. Kwa hiyo tuendelee, angalia siri ya ajabu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25. Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 25. Unaweza kujifunza direct kwa ndugu mmoja alikuwa anaitwa Isaka. Isaka aliwezaje kuingia ndani ya ndoa? Isaka aliwezaje kumpata mke? Huyo ni mmoja tu mfano ambaye huyo ni mfano mmoja na kutolea tu, lakini mifano ipo mingi sana na kuna watu ambao walishafanya mengi, lakini ngoja nikupe hiyo mmoja. Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Unajifunza habari ya ndugu mmoja alikuwa anaitwa Isaka. Isaka baba yake alikuwa anaitwa Abraham, ambaye ndio baba wa mataifa. Mungu alimbariki akamwambia mataifa yote yatabarikiwa kupitia wewe, baba wa imani wa mataifa. Yupo sasa nataka kijana wake Isaka apate mke. Mke hajengwi wala hatengenezwi. Huwezi kumtengeneza mtu yeyote kuwa. Ndio maana nimekwambia ni siri ajabu sana. Angalia, Abrahamu alivyotaka mwanawe aoe, alimtuma mjakazi wake, mtumishi wake. Akamwambia na malaika na kuongoza, nenda nchi fulani, kamtafutie Isaka mke. Yaani sio kamtafutie, kwanza hajamwambia kamtafutie, kamchukulie. Maana alishaandaliwa tayari. Yupo wa kwake ambapo huko anapoelekea hajui ni wapi, lakini ni kwa kuongozwa na Mungu. Mtumishi wa nani? Wa Abraham. Kamchukulie mwanangu mke, kama Isaka, kamchukulie mke kutoka nchi fulani. Akakataa kutoka sehemu fulani alipo, alikataa mke. Soma Mwanzo sura 24 mstari wa kwanza mpaka 25, utapata hii habari. Angalia siri ajabu sana. Kwa nini hakumtengeneza kule aliko? Kwa nini?